فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, ipi hukmu atakayopata mtu aliyezaliwa na jinsia mbili kisha akafanyiwa upasuaji kuondolewa jinsia moja? Suala kama hili aliulizwa mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah, akajibu kwamba ikiwa mwanamke amezaliwa na viungo vya uzazi vya kiume na vya kike, yani sehemu zake za siri imekuwa na kiungo cha kiume na kiungo cha kike, basi ikiwa madaktari katika uchunguzi wataona kwamba kiungo au viungo vya kiume ndivyo vilivyokuwa vina nguvu zaidi, kwa maana ndivyo ambavyo vinaweza vikakuwa na kutumika, vya kike haviwezi kuwa na kutumika, au kinyume chake, basi hapana neno kufanyiwa operation wa kuondolewa au wa kufungwa vile viungo vilivyokuwa dhaifu ambavyo havitoweza kukua na kutumika, vikabakishwa vile vya jinsia ya pili. Na hilo katika alama zake anasema kwa mfano ikiwa anapokwenda haja ndogo inatoka katika kiungo cha kiume, basi ni moja katika dalili kwamba yeye ni mwanamume. Na ikiwa inatoka haja ndogo katika kiungo cha kike, itakuwa dalili, ni moja wapo katika dalili kwamba yeye ni mwanamke. Vile vile anasema katika dalili ni ndoto ile ya shahwa. Ikiwa atapoota ndoto ya shahwa akitokwa na maji ya shahwa katika kiungo cha kiume, ina maana ni dalili kwamba yeye ni mwanamume. Na ikiwa inatoka katika kiungo cha kike, itakuwa ni kinyume chake. Pia anasema miongoni mwa dalili ni kupata hedhi. Ikiwa atapata hedhi, basi ina maana yeye ni mwanamke. Kwa hivyo haya yanazingatiwa pamoja na mengineyo ambayo madaktari wanayajua zaidi. Ikiwa itaonekana kwamba upande wa kiume ndio wenye nguvu zaidi, hapana neno kufanyiwa amalia ili kurudishwa katika jinsia ambayo ndiyo iliyokuwa inawafikiana na maumbile yake. Na ikiwa kinyume chake vile vile hapana neno ikiwa jinsia yake inakubaliana na maumbile yake zaidi ni ya kike. Kwa hivyo hilo nasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah ni bora zaidi kuliko kuwa hayuko huku wala huku. Wallahu aalam.